Sisi kama Simba Sports Club kwanza tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hii siku ya leo, lakini pili tunawashukuru ndugu zetu wa Mwandaliwa kwa kutukaribisha na kutukubalia kuja kuwa sehemu ya wao siku hii ya leo. Lakini vile vile nawashukuru nyinyi waandishi wa habari kutoka katika media tofauti tofauti kwa kuendelea kutuunga mkono kama taasisi ya Simba Sports Club, kwa sababu nyinyi ni sehemu yetu sisi na sisi ni sehemu yenu nyinyi. Kwa hiyo tuendelee kuungana mkono kadri tutakavyokuwa tunawahitaji, basi msisite kutupa support yenu. Lakini leo tumeamua kuja hapa kama alivyotoka kusema msemaji wetu kwamba tunahinikiza kauli yetu ya nguvu moja. Nguvu moja maana yake ni kwamba tunaunganisha nguvu na wanajamii mbalimbali kwa maana ya kufanya kitu kinaitwa corporate social responsibilities. Hii ni sehemu yetu sisi ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu Simba Sports Club inaundwa na jamii. Kwa hivyo basi hatuna budi na sisi kuwa tunarudi kwa jamii kwa ajili ya kuonyesha ule umoja wetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye kituo hiki cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya kuonyesha upendo kwamba tuko nao na wao ni wenzetu, waendelee kutuunga mkono. Na msemaji ametoka kusema hapa kwamba dua inaenda na kafara. Kwa hiyo sisi tumetoa hii kama sehemu ya kusapoti ile dua yetu ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu ujao wa tarehe 27 dhidi ya Bravos na michezo yetu mingine inayokuja. Na nzuri zaidi ni kwamba dua inapokuwa imeshirikisha watoto wadogo inakuwa ina nguvu zaidi na yenyewe. Kwa hiyo na hapa tutapata dua vile vile kutoka kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu ambao wako katika hichi kituo. Lakini ningependa kutoa wito kwa wenye viti, viongozi mbalimbali wa matawi ya Simba Sports Club, basi kuhimizana na mashabiki wengine wote wa Simba Sports Club na wale wanaoipenda Simba ingawa wanakuwa wanajificha, basi tujitokeze kwa wingi kwa tarehe 27 ili kwenda kuisapoti timu yetu. Timu yetu inahitaji sana sapoti ya mashabiki kama kawaida, na sisi ndio tunachojulikana hicho Afrika. Simba ni timu ambayo ina sapoti kubwa ya mashabiki. Kwa kila timu ambayo inakuja kucheza na Simba haswa nyumbani, tunasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hawezi kuwa anatoka mtu kama shabiki huko nyumbani umekaa. Hatoki mtu kwa maana tukienda pale kwenda kuhimizana, kwenda kuunganisha nguvu na wachezaji wetu, wachezaji peke yao tutakuwa tunawatenga, lakini tukiwa wote kwa pamoja maana yake tunaendekeza.